Katika majiundo haya ya kimuziki au majiundo yoyote tu kwenye maisha, unaweza kuwa unafanya kitu kizuri, lakini jamii fulani au watu fulani wasitambue kile ambacho unakifanya. Ushakutana na hiyo changamoto, unafanya, wewe unaona kabisa hapa mimi napambana, afu mtu anakuambia hamna kitu wewe, utoboi.
Katika sio yani kuna hii kauli kwamba sio kila mtu atakubali unachofanya, sio watu wote watakupenda, sio watu wote wata appreciate, yani watakubali kitu unachofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi huwa natambua hilo kwamba mtu mwingine ndio anaweza asikukubali, lakini kuna watu wanakukubali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hivyo, yani mimi naamini kwa hivyo wapo, lakini unaangalia kwamba ukishakuwa na hiyo kauli tu, sio watu wote wanaweza ku appreciate kitu chako.
Mm. Mm.
Kuna watu wengi pia wana appreciate.
Mm.
Unafanya, uogopi.
Ushawahi moyo kwa maneno yao?
Kuvunjika moyo?
Mm. Yaani sasa kukubali. Unaweza kukuta, unajua tumetofautiana mioyo. Kuna mtu anaweza kafanya jambo zuri sana, akapongezwa na watu wengi sana, lakini ikaja idadi ndogo tu ya watu ambao wanamkatisha tamaa, akaona hii ndio ina nguvu kuliko wale waliompongeza. Akaona inawezekana wale wanaonipongeza labda pengine wananinafikia tu, inawezekana huyu ndio yuko sahihi, kama mimi sijui chochote, ngoja niache. Ushawahi tamaa kwa maneno yao?
Hapana, hapana.
Mm.
Kwa sababu unaangalia, mfano tu kwenye kujifunza, hizi nilikuwa natuma voice, lakini nilikuwa natuma kwa kila mwalimu, na kutumia mwalimu Kisoki unasikia, mwalimu Joakim, mwalimu Peter, mwalimu nani.
Mm. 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 Mm.
Na kitu ambacho mtasema mwishoni, wewe utaniambia tofauti, wewe utaniambia pumzi, mwenzako atakwambia maneno, mwingine atakwambia hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vile haviwezi kukatisha tamaa hata kwa hawa watu ambao wanasema maybe huyu hawezi nini nini.
Mm.
Hapana, unajifunza tu. Kwa nini amesema hawezi?
Mm.
Ah, maybe pumzi. Kwa hiyo acha ni develop pumzi yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio vibaya kusikia ambacho wanacho criticize, yani ambacho wanapingana na wewe, lakini unajifunza.
Mm. Mm. Mm.
Kama wakukubali kabisa ni sawa, kuna ambao wananikubali, kwa hiyo nakuwa na nguvu zaidi.
Mm. Mm. Sasa achana na hao walimu ambao wamekuwa wakikusaidia kila mara, kwa sababu mwalimu, siamini kama mwalimu ambaye alianza mwanzo kukusaidia baadaye anaweza akakukatisha tamaa.
Haiwezekani.
Sidhani kama inaweza kutokea. Lakini kuna hao wengine tu ambao ni wasikilizaji tu, watu baki tofauti na walimu, ambao wanasikiliza labda pengine kwa mara ile ya kwanza umeenda umeperform pale ule wimbo ambao umetuimbia, alafu ukasikia sababu sauti ya kwanza au ya pili, wanasema yani hamna kitu kabisa, ametupotosha kabisa, hamna kitu.
Ndio.
Ushakutana na hiyo changamoto?
Ndio, lakini sikusikia kabisa kwa masikio yangu.
Mm.
Maybe watu waseme au nasikiliza tu wanachosema, lakini sio kukatishwa tamaa.
Mm.
Yaani sikuwahi kukata tamaa.
Mm.
Nisema tu lazima niendelee kujifunza, nataka nijifunze. Nikaweka nia na kuendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikusikiliza sana, nilikuwa najua wanasema.
Mm.
Unacheka tu, lakini unajua sasa nifanye nini ili niboreshe wasiseme tena.
Mm.
Waku appreciate, yani watoke kwenye ile negativity waende kwenye positivity.
Mm.